Wal ummatu tahtaju ila alulamai fi kulli zamanin wa makani, na umma wa Kiislamu unahitaji maulama, unahitaji wasomi maulama katika kila wakati na kila nafasi. Kila wakati na kila nafasi umma wa Kiislamu unahitaji nini? Unahitaji maulama. Wa ummatun bila ilmin wala ulama ta'ishu fil awhami wa tatakhabbatu fi dhulumati, na umma ambao hauna elimu ndani yake wala hauna wasomi wajuzi ambao wanaitambua sheria, ambao wanaitambua vizuri elimu ya kisheria, hamna katika jamii na elimu hakuna, basi hiyo jamii itaishi katika auham, ma illusion tu, yani bimaana watakuwa katika upotovu, yani hawaelewi walipo, wapo tu wanaishiishi hivyo hivyo, hawana cha mwongozo wa kuwaelekeza katika sehemu sahihi. Watatakhabatu fi dhulumati, na pia umma huyo ambao hauna elimu unazidi kudidimia katika giza, unazidi kudidimia katika giza, hakuna kheri ambayo wataipata wala mwanga ambao watauona katika macho yao pindi ambapo panakuwa hakuna elimu wala maulama. Wa idha taallama al-insanu ma sharaa Allah, na pindi mwanadamu atakapojifunza yale ambayo aliyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria yake, wakatama hadha alilma, na akachukua hiyo elimu akaificha. Umeijua elimu katika sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ukachukua elimu hiyo ukaificha. Waharrama al-ummata minhu, na akawa amefunga ile elimu yake, haiwapi watu ile elimu yake, haiwapi watu, ameifunga, amewanyima watu elimu hiyo ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ameifunga. Basi aljamahu Allahu bilijamin min narin yawma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu atamfunga funga na kumdidimiza katika makamba ya moto ambayo yanatokana na moto wa Jahannam, kutokana na kitendo chake cha kuficha nini? Cha kuficha elimu. Unapaswa kufanyaje? Unapaswa kuwanufaisha watu na kunufaisha umma kupitia ile elimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Wastahaqa la'natullahi, wastahaqa la'natullah, na pia vile vile anastahili laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye anaficha elimu. Illa man taba, isipokuwa yule ambaye atakayetubia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnas. Allah anasema hakika wale ambao wanayaficha yale ambayo tuliyoteremsha katika ubainifu. Allah anazungumzia wale ambao wanaficha elimu, wanaficha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alishayabainisha katika elimu. Walhuda, na pia vile vile katika uongofu, yale ambayo Allah aliyabainisha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyabainisha katika uongofu. Uongofu Allah ameuweka wazi, alafu wewe unachukua unaficha, hutaki kuwadhihirishia watu uongofu huo. Min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kubainisha hiyo haki, amebainisha haki na uongofu kwa watu katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, hakika watu hao Allah subhanahu wa ta'ala anafanyaje? Atawalani. Allah anawalani watu hao ambao wanayaficha yale ambayo walioyabainisha Allah subhanahu wa ta'ala katika elimu na katika uongofu, wakayaficha baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuyabainisha katika kitabu chake, wao wakachukua wakayaficha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kwamba ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, hao Allah atawalani na watalaaniwa Pia na wenye kulani pia katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala vitakulani tena kwa wewe kufanyaje? Kuificha elimu. Illa alladhina tabu wa aslahu, isipokuwa wale ambao watakaotubia na wakafanya vizuri, wakatengeneza hali, wakaweka mambo sawa. Wale ambao watakaotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuweka mambo sawa, wabayanu, na pia wakabainisha, wakaibainisha haki, wakaibainisha elimu, yale ambayo yamefichamana kwa watu, wao wana ujuzi nayo wakaweza kuyabainisha. Faulaika atubu alaihim, basi hao Allah anaitoa ahadi, wakifanya hivyo, wakiibainisha elimu na uongofu kwa watu, basi Allah anasema hakika hao mimi nitatubia kwao, nitawapa tauba, nitawasamehe. Allah atawasamehe watu hao kwa hicho kitendo cha wao kubainisha elimu na uongofu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa ana tawwabu arrahim, na mimi ni mwenye kutubia kwa waja wangu, bimaana na wasamehe waja wangu, na pia ni mwenye huruma. Allah anajisifia kuwa yeye ni mwenye huruma kwa waja wake na mwenye kuwasamehe waja wake. Kwa hiyo hapa katika aya hii tunakuja kuona madhara ya mtu kuificha elimu na faida za mtu kubainisha elimu. Mtu kubainisha elimu, mtu unapata tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakusamehe, Allah anakusamehe, na pia vile vile Allah anakupa huruma wake. Na hakuna kitu kikubwa kama mtu kupata huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kupata nafasi ya kupata huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala ni nafasi kubwa, na hii ni dalili ya kwamba wewe upo katika wema. Kupata nafasi ya huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala ni dalili tosha ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake akisema, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala upo karibu na wale wanaofanya matendo mema. Huruma wa Allah upo karibu na watendao yaliyokuwa mema. Kwa hiyo wewe utakapopata nafasi ya huruma wa Allah ni dalili tosha ya kwamba wewe upo katika watu gani? Upo katika watu wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda,